Kwani juhudi za kuokota waliotekwa
Maduka viliweza kuporwa.
Wa raia wetu kuwa maskini, ila tu ombi letu ni kusema kwamba ni sharti maoperesheni za kufuatilia huyo adui ndani ya pori ndizo ziweze kufanyika, isiwe
Magharibi mwa Bunia, mji mkuu wa kwa mzozo huo. Jeshi la Israel limesema litafungua njia ili kuruhusu misafara ya chakula vikali shambulio lililotokea huko Komanda huko ambapo ni takriban kilomita 60 kusini magharibi mwa Bunia, mji mkuu wa Ituri.
Yule dada na nili sienda kuchukua leseni, naenda kumalizia leo. Sasa Luna ndo akaniambia jana, yule dada yule ndo anacheza nayo kwa vipi mchekeche.
Tukiangazia taarifa kuhusiana na gumzo letu leo hii ni kuwa raia wa Gaza wamekaribisha ripoti za makubaliano yanayoruhusu misaada kuingia katika eneo hilo, huku wengi wakihisi huenda hatua hii ni mwanzo wa suluhu la kudumu kwa mzozo huo. Jeshi la Israel limesema litafungua njia ili kuruhusu misafara ya chakula na dawa kuingia baada ya tahadhari ya baa la njaa na wiki za shinikizo la kimataifa. Kwa miezi kadhaa, idadi ya wakazi wa eneo la ukanda wa Gaza limekabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula, maji safi na bidhaa za kimsingi za matibabu. Kuliangazia hili, nimezungumza na Ibrahim Rahbi anayeanza kwa kuelezea hali ya sasa ilivyo katika eneo hilo.
Ukichukulia hali ya Gaza moja kwa moja, itakuwa kwa sasa kuna nadharia mbili ambazo zinatembea. Ungeniuliza hilo swali siku moja nyuma au mbili nyuma, ningekuambia hali ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini nadhani mashinikizo yale yanaitwa ya kimataifa na hata wale washirika wa Israeli kumnyoshea vidole sana sana, ni kama kidogo kuna hali imebadilika. Kwa hiyo ndani ya Gaza kidogo kuna kama tabasamu, lakini bado pia kuna machungu, kwa sababu kwa muda mrefu, kwa mara ya kwanza Israeli imeruhusu misaada kupita kwenye boda ambayo inatoka Rafah, Kerem Shalom, imeweza kucross na kuingia, lakini misaada mingine imeingizwa kwa njia ambayo pia inalalamikiwa na Umoja wa Mataifa, ambayo ni ile ya matone kutoka juu ya anga ambayo iliratibiwa na Uingereza, Jordan na Imarati kwenda kwenye ardhi au kwa watu ambao wamekuwa wakiishi katika kipindi kigumu zaidi ambacho kuwa hata kwenye kuchukua chakula kwao tu imekuwa kama ni mtego wa kifo.
Unapozungumzia msaada huo unaodondoshwa kutoka angani wa Jordan na Imarati, unaona ni kama vile msaada huo wa kudondoshwa kutoka angani ni suluhu kwa watu wa ukanda wa Gaza?
Haiwezi kuwa suluhu kwa sababu njia sahihi zipo ambazo ilitakiwa shinikizo zaidi, kwa sababu katika mipaka ambayo mpaka wa Ezet na mpaka wa Kerem Shalom pamoja na mpaka wa Rafah, kwa taarifa ya Umoja wa Mataifa wanasema kuna malori zaidi ya 6,000 yamekuwa yakisubiri idhini ya Israeli kuruhusu misaada iweze kuingia. Hali ya Gaza angalau inahitaji kati ya gari 500 wastani kwa siku ili ziweze kuangalau kuweza kupunguza kiwango kikubwa. Sasa njia ya kudondosha ni njia ambayo mfano misaada iliyodondoshwa ni kiasi tani 25 tu iliyodondoshwa. Kwa hiyo unapoenda kwenye kundi la watu au kwenye eneo lenye watu zaidi ya milioni 2 bado ni kiwango kidogo sana ambacho unakipeleka. Lakini kuna eneo ambalo pia limekuwa muda mrefu ni kavu zaidi, upande wa kaskazini, kwa sababu hata ukiangalia misaada imekuwa ikitolewa zaidi upande wa kusini. Vituo vitatu viko Rafah, kimoja kiko Gaza City. Ukiangalia kuwa ni kuanzia hiyo ni Central Gaza, yani kuanzia katikati ya Gaza kwenda upande wa kusini. Kwa hiyo kaskazini ni kama imesuswa kwa muda mrefu, yani hakuna kinachoingia, na yote hii ni kulazimisha watu wa kaskazini watoke waende kusini, na wakienda kusini wanaachia ardhi yao na lengo linakuwa limetimia. Kwa hiyo kudondosha hakuwezi kukatoa suluhu ya moja kwa moja, kwa sababu hali ya njaa ni kubwa zaidi, na kilichodondoka ni kama kikombe cha maji ndani ya ndoo.
Kando na hao washirika hasa Umoja wa Ulaya kama vile Ufaransa, tukiangazia njia zingine mbadala, ni kwa nini Wapalestina sasa hivi hawana imani na wakfu wa msaada wa Gaza Humanitarian Aid ambao unasimamiwa na Marekani pamoja na Israel, ambao ulikuwa na lengo la kuchukua nafasi ya Umoja wa Mataifa katika kutoa msaada katika ukanda huu?
Mashirika ya kimataifa ikiwemo Amnesty International, Oxfam na mashirika mengine Save the Children, yote haya yamezungumza kuhusu kile kilikuwa kinaitwa wakfu ya Gaza ambayo imekuwa wanaita kama mtego wa kifo, kwa sababu tangu kimeanza kufanya kazi mwisho wa mwezi Mei, katikati ya mwezi Mei mpaka hivi sasa karibu Wapalestina 1,000 wameuawa katika hayo maeneo tu ya kuchukua misaada. Lakini hata baadhi ya interview ambazo zilifanywa na vyombo vikubwa vimethibitisha kuwa watu walikuwa wakilengwa kabisa moja kwa moja, lakini baadhi ya video zimeonekana kabisa na ushahidi, hata vyombo vya habari vikaandika vikiwanukuu baadhi Ya watumishi wa GHF yenyewe kuwa walikuwa wanaruhusiwa kuua, kwa hiyo wanaweza. Sasa ndio maana unaona kuwa Wapalestina wanaona kuwa hii sio njia halisi, kwa sababu njia ya misaada kokote duniani inafahamika. Kuna mashirika makubwa WFP, World Food Program, ambayo ndio yenye kazi kabisa ya kugawa misaada na kujua watu wamekaa kiwango gani. Lakini kwa nini imani iliondoka kwa GHF? Kwa sababu kabla ya GHF kuanza kutoa huduma yao, tayari eneo la Gaza lilikuwa lina vituo vya usambazaji wa misaada zaidi ya 400, lakini Israel na Marekani walihakikisha vituo vyote vinafungwa baada ya kuishiwa chakula, na chakula pekee kikatolewa na shirika la GHF ambalo lilikuwa linaratibiwa na Marekani na Israeli. Sasa shirika hilo likafungua vituo vinne pekee. Nimekwambia kituo kimoja kilikuwa Central Gaza, vituo vitatu viko Rafah mwishoni kabisa huku. Sasa unafikiria unaweza kuhudumia vipi watu 2,200,000 katika vituo vinne tu ambavyo kuwa hapo awali walikuwa wakihudumiwa na vituo zaidi ya 400? Kwa hiyo tayari ilikuwa ni ishara ya kuonyesha kuwa hapa kinachotafutwa ni kitu kingine kabisa tofauti na kile ambacho kinachoonekana.
Vile vile kuna kujengwa kwa bomba jipya la maji kutoka Misri hadi Gaza. Sasa hili litaleta mabadiliko ya kweli katika maisha ya wakazi wa Gaza au kuna masharti ya kisiasa yaliyofichika nyuma ya hatua hii?
Sio rahisi kwenda moja kwa moja kwa sababu Israel ana mikataba na Misri, na hili linaweza ikawa ni katika zile hatua za awali, lakini tunaweza tusifikie mwisho kwa sababu taarifa za Umoja wa Mataifa zilishutumu Israel kulenga vyanzo vya maji vya Gaza ambavyo vinatajwa zaidi ya 70% vilikuwa vimeathiriwa, vikiwemo visima, lakini pampu za kupandisha mafuta yamekosekana. Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa wa maji safi ndani ya Gaza, eneo lote la Gaza lina upungufu huo. Sasa kwa kitendo cha Misri mara nyingi huenda kikaishia katikati, kwa sababu mpango huu wa Misri unaweza ukasema kufananisha na mpango mbadala uliofanywa na Marekani mwaka jana baada ya kujenga gati ndogo pale karibu na Gaza kwa sababu ya kutoa misaada baada ya kuona misaada ya Israel haifiki. Lakini wakati mwingine unakuwa unajiuliza tu kuwa kwa nini misaada inakuwa haifiki wakati bandari iko pale ambayo ndio inashushiwa silaha, lakini hapa inabidi tujenge gati ya muda mrefu. Nadhani swala lilikuwa sio kujenga bomba kubwa ya maji kutoka Misri kuleta Gaza. Swala ni kuwa vyanzo vya maji ya Gaza vipi vinaweza kurudishwa na kuendelea kutoa, kwa sababu vingi ni visima ambavyo vimeharibiwa na vinahitaji marekebisho.
Tukimalizia, kwa mtazamo wako, ni suluhisho gani la muda mrefu ambalo linaweza kuhakikisha upatikanaji wa chakula, maji na huduma muhimu katika ukanda wa Gaza bila kutegemea misaada ya angani?
Suluhisho pekee ni kile ambacho alitangaza Steve Witkoff kujiondoa Ijumaa iliyopita, mwakilishi wa Marekani alipojiondoa kwenye mazungumzo ambayo ndio yangeleta suluhu. Usitishaji wa siku 60 ungesaidia angalau kupunguza, kwa sababu katika suluhu la siku 60 ndani yake mikataba inaonyesha kuwa kulikuwa kuna ruhusu mazungumzo ya kuendelea na mpango kamili wa usitishaji wa vita nzima nzima. Kwa hiyo kama hapatokuwa na usitishaji wa vita kamili ndani ya Gaza, bado tunaweza tukawa tunaenda mbele, tunarudi nyuma, kwa sababu tayari tulikuwa tuna makubaliano ya Januari 19 yaliyovunjika mwezi Machi, ambapo tukarudi kule kule kugumu zaidi kuliko tulipokuwa. Kwa hiyo kama wanaweza kusitisha siku 60 na wakarudi tena, basi itakuwa suluhisho la muda mfupi, lakini kama usitishaji wa vita unaweza kuwa kamili, basi unaweza tukapata suluhu la muda mrefu zaidi ambalo unaweza kuona kuwa Gaza isihitaji tena misaada ambayo inadondoshwa kutoka juu na ikachukua misaada iliyopo na kuanza kujijenga upya na watu wake kurudi kwenye maisha ya kawaida.
Naam, huyo ni mchambuzi Ibrahim Rahbi akielezea zaidi kuhusu mzozo wa Gaza, ikiwa kwamba Israel kufikia sasa imeruhusu msaada kudondoshwa kwenye ukanda huo wa Gaza. Vile vile, msikilizaji, zidi kufuatilia matangazo yetu kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram na tovuti ya bbcswahili.com, na jioni utayapata matangazo ya Dira Dunia. Vile vile kwenye mtandao wetu wa Facebook wapo Frank Sababu Amos Babaneli wa Gamboni amekuwa akifuatilia. Mbaraka Moshi anasema alhamdulillah, Wapalestina sasa wanapata misaada. Salegedo Mudikala Kamoja Amri wa Urambo Tanzania vilevile alikuwa akifuatilia na wengine wengi. Sasa kwa niaba ya wote waliofanikisha.